Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone.
Mwanamume anatafuta zawadi ya siku ya kuzaliwa ya bibiye katika duka la shaufu. Atanunua dani gani? Naweza kukusaidia?
Natafuta zawadi ya siku ya kuzaliwa ya bibi yangu. Unasifia gani?
Naam, unaonaje dani hili hapa?
Linafanana ndefu kidogo.
Na hivi hapa, kuna moja na shamili la ua na moja lina roho.
Natafuta kitu kilichosifika. Dani hili la lulu ni bei ngapi?
Ni shilingi 300,000.
Hilo ni bei ghali sana. Nitachukua cha kwanza.
Sawa, hapa upo. Atanunua dani gani? Mwanamume anatafuta zawadi ya siku ya kuzaliwa ya bibiye katika duka la shaufu. Atanunua dani gani? Naweza kukusaidia?
Natafuta zawadi ya siku ya kuzaliwa ya bibi yangu. Unasifia gani?
Naam, unaonaje dani hili hapa?
Linafanana ndefu kidogo.
Na hivi hapa, kuna moja na shamili la ua na moja lina roho.
Natafuta kitu kilichosifika. Dani hili la lulu ni bei ngapi?
Ni shilingi 300,000.
Hilo ni bei ghali sana. Nitachukua cha kwanza.
Sawa, hapa upo. Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu printa katika afisi. Printa mzee uko wapi?
Tuweke wapi printa mpya?
Nadhani tupaweke palipo printa mzee.
Lakini ule mzee bado unafanya kazi. Tutaendelea kuutumia.
Sawa, hivyo basi hatuwezi kuweka ule mpya hapo.
Ni mbaya sana. Ingekuwa vyema kuwa na printa mpya katika rafu ya vitabu iliyo karibu na mlango, lakini kuna nafasi ya printa moja pekee.
Sawa, nadhani tuuweke katika sehemu ile nyingine ya nyumba.
Sawa, unaonaje ikiwa karibu na dirisha?
Ni suluhisho nzuri pia. Printa mzee uko wapi? Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu printa katika afisi. Printa mzee uko wapi?
Tuweke wapi printa mpya?
Nadhani tupaweke palipo printa mzee.
Lakini ule mzee bado unafanya kazi. Tutaendelea kuutumia.
Sawa, hivyo basi hatuwezi kuweka ule mpya hapo.
Ni mbaya sana. Ingekuwa vyema kuwa na printa mpya katika rafu ya vitabu iliyo karibu na mlango, lakini kuna nafasi ya printa moja pekee.
Sawa, nadhani tuuweke katika sehemu ile nyingine ya nyumba.
Sawa, unaonaje ikiwa karibu na dirisha?
Ni suluhisho nzuri pia. Mwanamume anaongea na bibi yake katika simu. Anaenda kununua nini?
Eti naelekea nyumbani sasa.
Sawa. Unaweza kununua kitu kwa njia yako nyumbani?
Ndivyo, ungelipenda ninunue nini?
Tunahitaji maziwa na mkate ya kiamsha kinywa ya kesho.
Maziwa na mkate, nimezipata. Paketi ngapi za maziwa?
Moja itatosha.
Sawa. Jambo lingine lolote?
Sekunde.
Wacha niangalie kama tuna siagi. Ndiyo, tunao.
Ndivyo, tuna pombe yoyote iliyobaki?
Ndiyo, tuna chupa kidogo hapa.
Vyema, hatuhitaji kununua yeyote sasa hivi.
Sawa sawa, nadhania tuko sawa. Asante. Anaenda kununua nini? Mwanamume anaongea na bibi yake katika simu. Anaenda kununua nini?
Eti naelekea nyumbani sasa.
Sawa. Unaweza kununua kitu kwa njia yako nyumbani?
Ndivyo, ungelipenda ninunue nini?
Tunahitaji maziwa na mkate ya kiamsha kinywa ya kesho.
Maziwa na mkate, nimezipata. Paketi ngapi za maziwa?
Moja itatosha.
Sawa. Jambo lingine lolote?
Sekunde. Wacha niangalie kama tuna siagi. Ndiyo, tunao.
Ndivyo, tuna pombe yoyote iliyobaki?
Ndiyo, tuna chupa kidogo hapa.
Vyema, hatuhitaji kununua yeyote sasa hivi.
Sawa sawa, nadhania tuko sawa. Asante. Unasikiza utabiri wa hali ya anga. Utabiri wa hali ya anga uko vipi? Tutakuwa na jua asubuhi, lakini kutakuwa na mawingu adhuhuri na kutanyesha usiku. Mvua utaendelea usiku kucha hadi kesho asubuhi wakati jua utakapoanza kuchomoka. Utabiri wa hali ya anga uko vipi? Unasikiza utabiri wa hali ya anga. Utabiri wa hali ya anga uko vipi? Tutakuwa na jua asubuhi, lakini kutakuwa na mawingu adhuhuri na kutanyesha usiku. Mvua utaendelea usiku kucha hadi kesho asubuhi wakati jua utakapoanza kuchomoka. Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu mtindo wa kadi ya kampuni ya biashara. Waliamua mtindo upi?
Tuna mitindo mipya ya kadi ya biashara ya kampuni. Unadhania gani ni bora?
Na tuone. Nadhani ni vyema jina la kampuni liwe kubwa.
Hivyo basi inapaswa iwe hii.
Sawa sawa. Napenda hii kwa vile jina la kampuni ni kubwa na liko juu.
Moja ya hizi ina nafasi ya picha. Unaionaje?
Nadhani linafanya maandishi yawe madogo.
Ndivyo, maandishi yanaweza kuwa ngumu kusoma kukiwa na picha.
Vyema, basi na tuendelee na hiari ya kwanza. Waliamua mtindo upi? Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu mtindo wa kadi ya kampuni ya biashara. Waliamua mtindo upi?
Tuna mitindo mipya ya kadi ya biashara ya kampuni. Unadhania gani ni bora?
Na tuone. Nadhani ni vyema jina la kampuni liwe kubwa.
Hivyo basi inapaswa iwe hii.
Sawa sawa. Napenda hii kwa vile jina la kampuni ni kubwa na liko juu.
Moja ya hizi ina nafasi ya picha. Unaionaje?
Nadhani linafanya maandishi yawe madogo.
Ndivyo, maandishi yanaweza kuwa ngumu kusoma kukiwa na picha.
Vyema, basi na tuendelee na hiari ya kwanza. Mwanamke anamuuliza mtu palipo stesheni ya basi. Stesheni ya basi liko wapi? Samahani, unajua kama kuna stesheni la basi hapa karibu?
Ndiyo. Kwanza, enda fululizo kisha ugeuke kulia kwa taa ya trafiki ya pili. Kisha geuka kushoto kwenye kona la duka la vitabu na utaona benki. Stesheni la basi liko mbele ya benki.
Nimeelewa. Asante sana. Stesheni ya basi liko wapi? Mwanamke anamuuliza mtu palipo stesheni ya basi. Stesheni ya basi liko wapi? Samahani, unajua kama kuna stesheni la basi hapa karibu?
Ndiyo. Kwanza, enda fululizo kisha ugeuke kulia kwa taa ya trafiki ya pili. Kisha geuka kushoto kwenye kona la duka la vitabu na utaona benki. Stesheni la basi liko mbele ya benki.
Nimeelewa. Asante sana. Mwanamke anaongea na bosi wake. Watakunywa nini katika mkutano?
Tutakuwa na mkutano na Michael kutoka ofisi yetu ya New York mchana huu. Unajua kama kuna vinywaji vyovyote vilivyobaki?
Tuna kahawa.
Michael hakunywi kahawa. Je, tuna maji ya chupa?
Ndiyo, nadhani kuna kadhaa iliyobaki.
Bora, vyema sana.
Je, unataka kitu chochote?
Nitakunywa kinywaji pia.
Watakunywa nini katika mkutano? Mwanamke anaongea na bosi wake. Watakunywa nini katika mkutano?
Tutakuwa na mkutano na Michael kutoka ofisi yetu ya New York mchana huu. Unajua kama kuna vinywaji vyovyote vilivyobaki?
Tuna kahawa.
Michael hakunywi kahawa. Je, tuna maji ya chupa?
Ndiyo, nadhani kuna kadhaa iliyobaki.
Bora, vyema sana.
Je, unataka kitu chochote?
Nitakunywa kinywaji pia.
Mwanamke anaongea na mfanyikazi wa duka. Atanunua kompyuta gani? Samahani, natafuta kompyuta nyepesi sana.
Sawa, unaonaje hii? Ni nyembamba sana na nyepesi.
Inaonekana nzuri. Unaweza kutazama DVD katika kompyuta hii?
Ninahofia hauwezi. Unaweza ona DVD kwa ile pale, lakini ni kubwa kidogo na nzito.
Kweli hii ni nzito sana. Nitanunua ile ya kwanza.
Asante sana. Unaweza chagua nyeupe, nyeusi au ya fedha.
Nataka nyeusi. Atanunua kompyuta gani? Mwanamke anaongea na mfanyikazi wa duka. Atanunua kompyuta gani? Samahani, natafuta kompyuta nyepesi sana.
Sawa, unaonaje hii? Ni nyembamba sana na nyepesi.
Inaonekana nzuri. Unaweza kutazama DVD katika kompyuta hii?
Ninahofia hauwezi. Unaweza ona DVD kwa ile pale, lakini ni kubwa kidogo na nzito.
Kweli hii ni nzito sana. Nitanunua ile ya kwanza.
Asante sana. Unaweza chagua nyeupe, nyeusi au ya fedha.
Nataka nyeusi. Mtu anaongea na mwanamke kuhusu ratiba yake ya kusafiri. Atarudi nyumbani lini? Unaenda safarini wiki kesho, sivyo?
Ndiyo, ninaenda Cairo Jumanne. Nitaishi huko kwa usiku mbili.
Kisha unaenda Kampala?
Ndiyo, ninaenda Kampala Alhamisi. Nitaishi hapo kwa usiku mmoja kisha nitarudi nyumbani.
Hivyo basi, waweza kujiunga kwa mkutano Jumamosi, sivyo?
Ndivyo, naweza.
Atarudi nyumbani lini?
Mtu anaongea na mwanamke kuhusu ratiba yake ya kusafiri. Atarudi nyumbani lini? Unaenda safarini wiki kesho, sivyo?
Ndiyo, ninaenda Cairo Jumanne. Nitaishi huko kwa usiku 2.
Kisha unaenda Kampala?
Ndiyo, ninaenda Kampala Alhamisi. Nitaishi hapo kwa usiku mmoja kisha nitarudi nyumbani.
Hivyo basi, waweza kujiunga kwa mkutano Jumamosi, sivyo?
Ndivyo, naweza.
Mtu anaagiza pizza kwa simu. Ataagiza nini? Asante kwa kupiga simu. Hii ni duka la pizza.
Hujambo, naweza pewa pizza ya kitunguu saumu na nyanya?
Pizza ya kitunguu saumu na nyanya. Sawa. Wa umbo upi?
Umbo kubwa tafadhali. Na tafadhali uikate kwa vipande 8.
Hakika. Unataka kitu kingine?
Ndiyo, nitataka vijiti 4 vya mikate na chupa 2 ya Coca-Cola.
Sawa, tutauwasilisha kwa muda wa dakika 40. Ataagiza nini? Mtu anaagiza pizza kwa simu. Ataagiza nini? Asante kwa kupiga simu. Hii ni duka la pizza.
Hujambo, naweza pewa pizza ya kitunguu saumu na nyanya?
Pizza ya kitunguu saumu na nyanya. Sawa. Wa umbo upi?
Umbo kubwa tafadhali. Na tafadhali uikate kwa vipande 8.
Hakika. Unataka kitu kingine?
Ndiyo, nitataka vijiti 4 vya mikate na chupa 2 ya Coca-Cola.
Sawa, tutauwasilisha kwa muda wa dakika 40. Mtu anapiga simu kwa mgahawa. Mgahawa utafunga saa ngapi?
Samahani, mnafungua mpaka saa ngapi ya kuchelewa?
Tunafungua mpaka saa 5 ya usiku, lakini agizo la mwisho ni saa 4.
Lo, nzuri. Nilifikiri mshafunga kwa sababu kumechelewa.
Tulikuwa tunafunga saa 4 ya usiku, lakini tuliongeza wakati.
Lo, naona.
Lakini hufunga mgahawa saa 3 Jumapili.
Sawa, nimeelewa.
Mgahawa utafunga saa ngapi? Mtu anapiga simu kwa mgahawa. Mgahawa utafunga saa ngapi?
Samahani, mnafungua mpaka saa ngapi ya kuchelewa?
Tunafungua mpaka saa 5 ya usiku, lakini agizo la mwisho ni saa 4.
Lo, nzuri. Nilifikiri mshafunga kwa sababu kumechelewa.
Tulikuwa tunafunga saa 4 ya usiku, lakini tuliongeza wakati.
Lo, naona.
Lakini hufunga mgahawa saa 3 Jumapili.
Sawa, nimeelewa.
Mume na mke wanafanya ununuzi kwenye mtandao. Lini kifyonza kitawasilishwa? Aisee, unafikiri nini kuhusu kifyonza hiki cha kusafisha?
Nadhani inaonekana nzuri. Unaenda kukiagiza?
Ndiyo, nitakiagiza. Itachukua masiku 3 au 4 kuwasilishwa.
Tunapaswa kukadiri tarehe. Vipi kuhusu Jumamosi ijayo?
Tunaenda kucheza tenisi mapema Jumamosi asubuhi.
Lo, sawa. Hivyo basi Jumapili ni bora.
Sawa, nitafanya hivyo. Aisee, usisahau kukuja nyumbani mapema Ijumaa jioni kwa sababu tutaondoka nyumbani mapema Jumamosi.
Najua.
Lini kifyonza kitawasilishwa? Mume na mke wanafanya ununuzi kwenye mtandao. Lini kifyonza kitawasilishwa? Aisee, unafikiri nini kuhusu kifyonza hiki cha kusafisha?
Nadhani inaonekana nzuri. Unaenda kukiagiza?
Ndiyo, Nitakiagiza. Itachukua masiku 3 au 4 kuwasilishwa.
Tunapaswa kukadiri tarehe. Vipi kuhusu Jumamosi ijayo?
Tunaenda kucheza tenisi mapema Jumamosi asubuhi.
Lo, sawa. Hivyo basi Jumapili ni bora.
Sawa, nitafanya hivyo. Aisee, usisahau kukuja nyumbani mapema Ijumaa jioni kwa sababu tutaondoka nyumbani mapema Jumamosi.
Najua.
Mwanamke na daktari wanaongea. Ni dawa gani na ngapi atakayotakikana kumeza kila siku?
Sawa, nitakupa aina tatu ya dawa. Tafadhali meza kila siku baada ya chakula cha jioni.
Sawa.
Umeze dawa mbili za umbo wa mviringo, kibonge kimoja na dosi moja ya dawa ya unga kwa wakati mmoja.
Ndiyo.
Nitakupa dawa ya koozi ya siku 3. Tafadhali rudi tena usipopata nafuu baada ya siku 3.
Ndiyo. Asante sana.
Upate nafuu haraka.
Ni dawa gani na ngapi atakayotakikana kumeza kila siku? Mwanamke na daktari wanaongea. Ni dawa gani na ngapi atakayotakikana kumeza kila siku?
Sawa, nitakupa aina tatu ya dawa. Tafadhali meza kila siku baada ya chakula cha jioni.
Sawa.
Umeze dawa mbili za umbo wa mviringo, kibonge kimoja na dosi moja ya dawa ya unga kwa wakati mmoja.
Ndiyo.
Nitakupa dawa ya koozi ya siku 3. Tafadhali rudi tena usipopata nafuu baada ya siku 3.
Ndiyo. Asante sana.
Upate nafuu haraka.
Mwanamume na mwanamke wanaongea. Nani anaishi na mwanamume?
Mbona usikuje kwa nyumba yangu wakati mwingine hivi karibuni?
Asante, lakini nahisi kuogopa kidogo. Ningelipenda kujua familia yako kabla sijakutana nao.
Sawa, babangu ni mfanyikazi wa ofisi na kozi yake ni kuvua. Mamangu ni mkaazi wa nyumba na anajua kupika.
Una ndugu au dada wowote?
Ndiyo, nina dada mkubwa na ndugu mdogo. Dadangu ameoleka na anaishi Ulaya. Ndugu yangu ni mwanafunzi katika shule ya upili.
Una familia nzuri. Ningelipenda kukutana na kuongea nao. Nani anaishi na mwanamume? Mwanamume na mwanamke wanaongea. Nani anaishi na mwanamume?
Mbona usikuje kwa nyumba yangu wakati mwingine hivi karibuni?
Asante, lakini nahisi kuogopa kidogo. Ningelipenda kujua familia yako kabla sijakutana nao.
Sawa, babangu ni mfanyikazi wa ofisi na kozi yake ni kuvua. Mamangu ni mkaazi wa nyumba na anajua kupika.
Una ndugu au dada wowote?
Ndiyo, nina dada mkubwa na ndugu mdogo. Dadangu ameoleka na anaishi Ulaya. Ndugu yangu ni mwanafunzi katika shule ya upili.
Una familia nzuri. Ningelipenda kukutana na kuongea nao.
Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone.